Waziri wangu Profesa Makame Mbarawa, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI kaka yangu Suleiman Jafo, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, chama dume kigumu kutoka madarakani, tunakushukuru sana leo kwa kuwepo hapo. Lakini pia tunawashukuru sana wenzetu wa Benki ya Dunia, mwenyekiti wa bodi, mkurugenzi pamoja na wakurugenzi wote wa DAWASA, pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya wote, wafanyakazi wa DAWASA pamoja na bodi nzima ya DAWASA na kaka yetu Cyprian mkurugenzi mkuu wa DAWASA. Mimi sina maneno mengi sana, waandishi wa habari, salamu alaykum, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, umati huu uliokuwepo hapa umekuja kwa sababu yako, na wamekuja wanataka kusikia neno lako. Mimi leo sitaki kuzungumza sana, manake sasa watu wengine wakasema huyu tena anataka kusema nini, wakaja wakaondoka mkutano wako nikakuharibia, mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini nataka nizungumze kwa uchache sana. Moja, ninamshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuamini katika wizara yetu ya maji, katika kuhakikisha tunamsaidia Watanzania waweze kupata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Imani huzaa imani. Mheshimiwa Rais ametuheshimu sisi. Wapo Watanzania wengi sana ambao wanaweza kufanya kazi kama tunaofanya kazi sisi, lakini ametuona sisi kwamba tunaweza tukamwakilisha. Mheshimiwa Rais, heshima uliyotupa sisi tunakuahidi kwamba hatutokuwa kikwazo katika kuhakikisha wana Dar es Salaam na Watanzania kupata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilipokuwa nimeteuliwa katika wizara hii ya maji, nilifanya ziara katika mkoa huu wa Dar es Salaam, wilaya zake zote, yote katika kuhakikisha tunasikiliza kero, lakini ni namna gani tunaweza kutatua kero zao kubwa. Wananchi wa jiji la Dar es Salaam na Pwani zilikuwa tatu. Moja ni kuhusu swala zima la usomaji wa mita, kwamba kwenye mapungufu kwamba zinakuja bili lakini zimekuwa na changamoto. Lakini la pili, maeneo mengi ya pembezoni yalikuwa hayana maji. Ukienda Goba, ukienda Kigamboni na maeneo mengine yalikuwa hayana maji, kwa maana ya pembezoni mwa miji kwamba wamekuwa na changamoto ya maji. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kwa eneo hili leo hili la pembezoni, leo hii tumefika hapa kushuhudia usaini wa miradi 6, ni jambo la kihistoria na ni jambo la kupongeza sana. Hongereni sana, Mungu awabariki sana ndugu zangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukizaa mtoto anafanya vizuri, jukumu lako ni kuwaombea dua na kumwombea afanye vizuri zaidi na zaidi. Mimi nimesimama hapa kuwaombea dua DAWASA katika kuhakikisha mnafanya kazi nzuri ya kuhakikisha mnamtoa mwanamama ndoo kichwani na kufikisha azma ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika kuhakikisha tunatatua tatizo hili la maji. Lakini lingine niwaombe sana ndugu zangu wa DAWASA, katika hili eneo la pili tumeona kazi kubwa mnaoifanya na mmefanya jitihada kubwa la uanzishaji wa prepaid meter. Endeleeni katika kuhakikisha wananchi wengi wanafikiwa katika kuhakikisha kero hii tunaiondoa ama kuifuta kabisa. Lakini tunaridhika kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Binafsi nimefarijika, mtendaji mkuu wa DAWASA, nakumbuka nilikupigia simu usiku kwamba pamoja na changamoto kubwa ya maji, lakini eneo la Pugu, hususan Pugu Sekondari, shule ya baba wa taifa, haina maji. Leo umezungumza hapa kwa ujasiri mkubwa kwamba maeneo yote utakayopeleka